Kanisa lililopo Mkuyuni Maina Gengeni, kanisa la Rehoboth Revival Center, Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2022 wameazimisha mwaka mmoja wa huduma. Sherehe ya kutimiza mwaka mmoja ilisindikizwa na uzinduzi wa nembo ya kanisa. Pia askofu wa kanisa aliweza kusoma risala fupi na kufafanua changamoto. Lakini ukitoa changamoto zinazowakumba kama kanisa, aliweza kusema kanisa limeweza kuwa na mafanikio makubwa sana kulinganisha na jinsi walivyoanza.
Mengine hapa namba 2. Wakati tunaanza hapa tulikuwa tunakodisha viti vya kukalia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumenunua vitu kadhaa, tumenunua viti kadhaa vya kukalia vya kanisani kwetu hapa. Kwa hiyo kwamba tumeshapunguza gharama ya kulipia viti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ndani ya mwaka mmoja tumenunua viti vingi vya kanisa. Hayo ni mafanikio yetu ya pili. Mafanikio yetu ya tatu, tumeongeza vyombo vya muziki na kukarabati vile vilivyopo. Wakati tunaanza mahali hapa tulikuwa tuna spika moja tu kubwa hii hapa, lakini sasa tunamshukuru Mungu tumeongeza viti na tumeongeza vyombo vya kutumia vya muziki, lakini zaidi ya yote pia hata vingine vilivyokuwa vina ubovu tumevikarabati. Tunamshukuru Mungu, ndio maana mnaona sasa hivi muziki hapa kanisani umetulia. Bwana Yesu asifiwe.
Kama timu ya Mbaga Newsline TV tuliweza kupata nafasi ya kuongea na baadhi ya washirika, pia tuliweza kupata nafasi ya kuongea na askofu mkuu wa kanisa. Hebu tumsikilize mwinjilisti wa kanisa la Rehoboth Revival Center, alikuwa na machache ya kuzungumza. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Zakaria Rwakanadi, ni mwinjilisti wa mahali hapa.
Ni mwinjilisti na unakaa maeneo gani?
Ninakaa Mkuyuni Maina Gengeni.
Katika mwaka mmoja wa Rehoboth ambao mmeweza kusherekea kama kanisa na kama mwinjilisti, unajivunia nini ndani ya huu mwaka ambao mmeufanya katika kanisa la Rehoboth Revival Center ambalo liko Mkuyuni Mwanza?
Ndani ya mwaka mmoja, kwanza kabisa niseme nitoe pongezi zangu kwa Bishop Paulo Chaba akishirikiana na wachungaji wote walioko mahali hapa, na hiyo ni sifa kwanza ya kujivunia kuwa na walezi wazuri ndani ya kanisa ambao wameendelea vizuri mpaka kufikia wakati huu. Na pia ninasema kwamba ninajivunia kwa sababu ndani ya mwaka mmoja nimefanya mambo makubwa kanisani ambayo yamesababisha watu wengi kupata kuokoka mahali hapa.
Kama mwinjilisti wa kanisa la Rehoboth Revival Center ambalo liko Mkuyuni, ndani ya mwaka mmoja ambao mnasherekea unajivunia nini? Na unajivunia mikutano mingapi ambayo mmeifanya katika kanisa la Rehoboth Revival Center?
Ndani ya mwaka mmoja mimi kama mwinjilisti najivunia kwa sababu tumeweza kufanya mkutano mmoja wa siku 5 wa nguvu ambao tuliufanya tarehe 5 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 10, ambao ulileta mafanikio makubwa, na mkutano huo ambao pia uliniwezesha kuweza kufanya kazi nzuri ya Mungu na tukafanikiwa kuvuna watu wengi. Si hivyo tu, lakini nafikiri mwaka unaokuja tuna makusudio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lecho Badia Asafu. Ni mgeni, nimealikwa katika kushiriki mwaka mmoja wa kanisa la Rehoboth. Tumeshiriki, ibada imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Na ndani ya mwaka mmoja wa kanisa hili la Rehoboth ambalo linapatikana hapa Mkuyuni Mwanza, ni vitu gani ambavyo umejifunza kama mgeni, na ni sifa gani ambayo unawapa watumishi wa hapa, na ni maombi gani ambayo unaombea watumishi wa hapa wazidi kupambana ili kuweza kuifikisha kazi ya Mungu mbele, na ni vitu gani ambavyo umejifunza kupitia kanisa hili la Rehoboth Revival Center?
Kitu cha kwanza nimejifunza kutoka kwa Pastor Chaba kwa jinsi alivyopambana kutoa kanisa Zero mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja. Kitu cha kwanza ninamuombea kwa sababu amepambana mpaka muda huu, amepitia changamoto nyingi, amesovu, lakini mpaka Mungu amemfikisha mahali hapa ni kwa kudura za Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu zake. Kitu kingine, anashirikiana vizuri na watumishi wake, alafu anapenda kitu kimoja ambacho ni ushirikiano na amani na upendo.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Nathan Obedi Mapuga, natokea kwenye huduma ya CAG Calvary Assemblies of God uko Arusha.
Sawa, mtumishi wa Mungu, na wewe ni mmoja wapo wa hapa kanisani au umekuja tu kumtembelea mtumishi wa Mungu Bishop Paulo Chaba?
Asante sana. Mimi ni mgeni ambaye Bishop Paulo Chaba ni rafiki yangu, ni baba yangu. Tumekuwa pamoja sana toka yuko mahali pale kwenye huduma, na amenikaribisha kwa sababu ya tukio la kutimiza mwaka mmoja kihuduma, na nimekaribishwa kupata nafasi na mimi kuhudhuria muona kwenye huduma na sherehe hii ya mwaka mmoja kihuduma.
Sawa, ndani ya huu mwaka mmoja na sherehe ya Rehoboth Revival Center ambao kanisa lao linapatikana hapa Mkuyuni Mwanza, ni kitu gani ambacho umejifunza ndani ya sherehe hii ya Rehoboth Revival Center?
Nimejifunza mambo mengi sana, lakini nimezungumza matatu manne. Nimeshangaa sana kwa sababu ya vile mimi ni mgeni, lakini ratiba nzima ya huduma kuanzia kipindi cha kwanza cha Bible, cha Sunday School, hata waimbaji wa Sunday School ibada ya kwanza, hata ibada ya pili, ushuhuda na kila kitu, kwamba ni vitu vyote ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwa sababu ya mwaka mmoja wa huduma hii toka imeanza. Kwa hiyo nimebarikiwa na vitu vingi sana, niseme vitu vichache, unaona, kama vile tumejifunza, mimi nimejifunza, unaona, Waebrania 13:17 Biblia inasema kwamba unaona tuheshimu watumishi wa Mungu, tuwatii, unaona, tuishi maisha fulani ya kumpendeza Mungu, unaona, tuishi kama vile ambavyo na kufuata yale maono ambayo ya mtumishi wa Mungu Bishop Paulo Chaba ambaye Mungu amempa kwa sababu ya kanisa mwili wa Kristo. Kwa hiyo nimebarikiwa kupata nafasi kujifunza vitu hivyo, unaona, mimi mgeni vimenibariki sana. Unaona, kwa nimefurahia kujifunza kwamba lazima niwe mpole, niwe mnyenyekevu, unaona, nijifunze na nikue, unaona, kiroho katika maisha ya Kikristo katika kanisa.
Sawa, mtumishi wa Mungu, mimi nipende kukushukuru na asante kwa kutupa muda wako kama Mbaga Newsline TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini niwakaribishe watu wote katika huduma hii ya Rehoboth hapa Mwanza. Kutaka kupata nafasi kufika, karibu sana, tujisikie pamoja, tuweze kufundishwa pamoja ili tufikie kusudi la Mungu. Mungu awabariki sana, nawapenda, asante sana.
Tukaweza kupata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa kanisa la Rehoboth Revival Center, na aliweza kutufafanulia zaidi kuhusu risala aliyoweza kuisoma. Hebu tumsikilize askofu mkuu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Salama kabisa. Mtumishi, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Bishop Paul Chaba.
Ndani ya mwaka mmoja ambao umeweza kuanzisha hii huduma na inaonekana inastawi na inaonekana inakuwa kwa ukubwa mkubwa, labda naomba utueleze na ni maono uliyapata ilikuwaje na kuwaje na unaendeleaje kwa siku za mbeleni na miaka mingine inayokuja?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuweza kupata kipindi hiki cha mahojiano. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja wa huduma yetu ya Rehoboth Revival Center hapa Mkuyuni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwamba tangu tumeanza hii huduma ni mwaka mmoja sasa wa kusimama sisi kama sisi, na namshukuru sana Mungu kwamba huduma yetu imeendelea vizuri baada ya kupita katika changamoto mbalimbali. Changamoto zilikuwa ni nyingi mno ambazo tulizozipitia kule nyuma wakati tumesimama pamoja na huduma za watumishi wengine, lakini wakati Mungu sasa aliposema na mimi mwaka jana majira kama haya, akaniambia kwamba sasa anataka kunipa maono ya kwangu mwenyewe nisimame mimi kama mimi. Kwa hiyo tukaja hapa Mkuyuni tukatafuta mahala pa kumwabudia Mungu, na hivi sasa tunamshukuru Mungu kwa kweli kwamba tunaendelea vizuri baada ya kuwa tumejenga jengo la kuabudia hapa katika kiwanja hiki.
Na tumekuwa tuna mikutano ya Injili. Kwa mfano kama mwaka huu tumefanya mkutano mkubwa wa Injili, tumefanya makongamano ya wamama, makongamano ya vijana, lakini pia tumekuwa tunatumia pia ushuhuda wa mtu mmoja mmoja kuweza kumweleza habari za Yesu na kumleta hapa kanisani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba huduma yetu inaendelea vizuri na kazi ya Mungu kwa ujumla kwa kweli inaendelea vizuri kwa mwaka mmoja huu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba huduma inaenda vizuri sana, matokeo ni makubwa na watu wengi wanaendelea kuja kwa Yesu na kanisa linazidi pia kuongezeka. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kabisa kwa hilo.
Sawa baba, tupende kujua kwamba ndani ya mwaka 2023, ni kwa sababu kwenye sherehe uliweza kusema maono ya mwaka 2023 na ukawa umezungumzia vitu vingi. Ndani ya mwaka 2023 kama kanisa la Rehoboth ambalo limefikisha mwaka mmoja, ndani ya mwaka unaofuata 2023 tutegemee nini?
Kwanza kuna mambo mengi mazuri ambayo tunayaona na kama vision yetu kama kanisa la Rehoboth Revival Center hapa Mkuyuni. Moja ya kitu ambacho mimi kama kiongozi wa maono ya huduma hii nataraji kwanza kuendelea kugroom viongozi, kwa maana kuimarisha viongozi, kwa sababu huduma kama huduma inahitaji viongozi walio imara wa kuweza kuyabeba maono. Shida moja iliyopo ni kwamba makanisa ya Afrika au wachungaji wa Afrika, tatizo sio upako, ila tatizo ni uongozi. Ndio maana taasisi nyingi au huduma nyingi zinaanza vizuri, lakini kwa sababu ya kukosa uongozi nafika huduma zinaparaganyika, zinaharibika. Kwa hiyo moja ya maono nilionayo mimi kama kiongozi wa huduma hii ya Rehoboth Revival Church hapa Mkuyuni ni kutengeneza viongozi, kuandaa viongozi, tuwe na viongozi imara wanaoyajua maono, wanaosimama na huduma hii. Kwa mfano viongozi wa wamama kwa kuandaa makongamano ya wamama, viongozi wa vijana, viongozi hata wachungaji. Lakini pia maono mengine nilionayo ni kwamba ni kuwasaidia wale watumishi ambao wako ndani ya kanisa hili kama wana maono ya kwenda vyuo vya Biblia, kuwawezesha, kuwatia moyo ili wasome vyuo vya Biblia na waweze kupata muhimili mzuri wa kuweza kumtumikia Mungu na kujua uongo wa mafundisho mabaya yanatokea wapi na namna gani waweze kuyashinda. Lakini pia kingine ambacho pia tunataraji kukifanya mwaka ujao ni kuweza kuandaa chuo cha Biblia hapa hapa kanisani. Mimi ni mmoja wa waratibu wa huduma hii inayoitwa Equipping Churches Leaders East Africa. Ina makao yake makuu Arusha kwa hapa Tanzania, lakini mkurugenzi mkuu yuko Marekani. Wana mpango wa kuwa wanaanzisha vyuo vya Biblia katika maeneo mbalimbali. Kuna vyuo vya Biblia vinaendelea kule Arusha na maeneo mengine, lakini pia hata hapa Mwanza pia wanataraji kufungua. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunachotaraji kukianzisha ni hapa hapa kwenye kanisa letu, kuanzisha chuo cha Biblia kitakachokuwa kinazalisha watumishi wanaotoka ndani ya kanisa hili hili na wanaotoka makanisa mengine ya nje pia.
Asante baba, mimi nikutakie jioni njema.
Asante sana, nashukuru sana, lakini pia nataka niwakaribishe sasa wanaonitazama hapa katika kanisa letu hili kwamba ni mahala pazuri ambapo mtu akija anaweza akalelewa na akaimarishwa katika maisha yake ya kiroho. Mungu akubariki sana kwa mahojiano haya, nashukuru sana.
Amina baba.
Asante sana, nashukuru, asante sana. Mungu akubariki.
Amina.
Amina, amina.